Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu sasa tunapokwenda kuliangalia na kujifunza somo jingine ambalo kichwa chake cha habari kinasema kugeuza huduma kuwa cheo. Moja ya hatari ambayo imekuwa ikiliandama kanisa toka enzi za Bwana wetu Yesu Kristo hadi sasa ni kugeuza huduma kuwa cheo, yaani uinjilisti, chungaji, ualimu, utume au nabii. Hizi ni huduma ambazo Bwana Yesu alizisema na kuzielekeza kwamba watu watakaokuwa waamini wafanye. Kutoka huduma kuwa cheo, kimsingi hizi huduma alizianzisha ndiye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo, na tunao ushahidi wa andiko katika Efeso sura 4 mstari wa 11 mpaka 12. Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi za huduma, sio za cheo, za huduma, kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya! Hizi huduma kuu tano ndizo zinazotenda kazi katika kanisa. Neno linaweka wazi kuwa ni huduma. Kutokana na wanadamu kuthamini kitu kinachoitwa cheo, tumejikuta tunageuza huduma kuwa cheo, yani kunakuwa na wachungaji wa vyeo, wainjilisti wa vyeo, mitume wa vyeo, manabii wa vyeo, lakini sio huduma. Ndugu zangu, hebu tuone cheo maana yake nini? Cheo ni nafasi mtu anayopewa na watu au anajipa mwenyewe katika jamii, ikiambatana na majukumu yanayohusiana na masuala ya kiuongozi na kiutawala zaidi katika jamii. Nafasi hii inaambatana na hadhi au heshima ya kibinadamu. Hiyo ndio tafsiri ya cheo. Labda nirudie kidogo hapa ili ieleweke vizuri, maana ndio msingi wenyewe wa somo letu. Cheo maana yake nini? Cheo ni nafasi mtu anayopewa na watu au anajipa mwenyewe katika jamii, ikiambatana na majukumu yanayohusiana na masuala ya kiuongozi na kiutawala zaidi katika jamii. Nafasi hii inaambatana na hadhi au heshima tena ya kibinadamu. Kwa kawaida mtu anapewa cheo kutokana na kigezo cha taaluma fulani aliyoisomea. Mara nyingi inahusiana na majukumu hayo aliyosomea. Lakini hebu tuone huduma maana yake nini? Wapendwa, huduma ni tofauti na cheo. Huduma ni neema mtu anayokuwa nayo ya kutatua matatizo ya watu kwa kutumia uwezo wa kiungu wa kihuduma alionayo. Narudia hapo maana ya neno huduma. Huduma ni tofauti na cheo kwa sababu huduma ni neema mtu anayokuwa nayo ya kutatua matatizo ya watu kwa kutumia uwezo wa kiungu. Maanake Mungu lazima ahusike kwenye hii huduma kwa sababu huduma ni ya Mungu hiyo. Na yani uwezo wa kiungu na huduma alionao. Kuwa na huduma ya kichungaji sio kuwa na cheo cha kichungaji. Mtu anaweza kuwa na mmoja akawa na huduma ya kichungaji, lakini mwingine akawa na huduma ya cheo. Ni kuwa na neema ya kuweza kuwalea watu. Hapo tunazungumzia huduma. Ni kuwa na neema ya kuwalea watu. Mchungaji ni mlezi kwa kawaida, sawa na mtu anayewachunga kondoo, anayehakikisha wanapata malisho na majani na kuwafunga waliovunjika miguu, na kuwa tayari kupambana na mbwa mwitu anayetaka kuangamiza kundi. Hiyo ndio kazi ya mchungaji, tena wa huduma, sio wa cheo. Manake anaotafutia malisho mazuri kondoo, lakini sio malisho tu, lakini hata yule atakayeumia anamhudumia. Bwana Yesu alisema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tuangalie katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura 10 mstari 13, 11 mpaka 13. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule akikimbia, kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Manake mchungaji wa mshahara yeye anachoangalia ni posho lake tu, posho ile anakuja kuipata ndio anachoangalia. Lakini huyu si mchungaji wa kondoo. Mchungaji wa kondoo anayetajwa hapa ni mwenye uchungu, yani kama ana passion, wenzetu wanaita ana passion ya kazi ile. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wa cheo anapatikana kwa kusomea tu, lakini Mchungaji wa kihuduma anazaliwa nayo. Ndio maana Mungu anafika mahali anamwambia siku moja Yeremia, katika Yeremia sura 1 mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hapa Yeremia alijaribu kujidharau na kujiona kwamba hafai au hatoshi, wenzetu wanaita inferiority. Pamoja na kutuma huduma ile ya kuwahudumia Israeli, akajihisi kwamba hana uwezo, lakini Mungu anamwambia nalikujua kabla yani tangu tumboni mama yako nalikujua. Wapendwa, taaluma ya neno la Mungu haimtoi mtu katika matatizo yake. Taaluma ya neno la Mungu haimtoi mtu katika matatizo yake, bali inamjaza kichwa tu. Mwalimu wa huduma ya neno, mwalimu wa huduma ya neno la Mungu huja na moyo wa msikilizaji. Yeye anakuwa na ujumbe unaokwenda moja kwa moja kwenye moyo wa msikilizaji, na hilo ndilo linalompa mtu majibu yake. Yaani mahali anapofundisha mtu aliye na mzigo, aliye na huduma, hapeleki taaluma tu, lakini anafundisha au anaeleza mambo katika kufundisha kwake, mambo ambayo yanaingia ndani ya moyo yule msikilizaji, kwa sababu ana mzigo, yani jukumu hilo analifanya kwa kutoka ndani ya moyo wake. Ukitoa ujumbe wako akilini, utatua akilini mwa mtu anayesikia, lakini ukitoa ujumbe moyoni mwako, utatoa moyoni mwa msikilizaji wako. Maanake unapofundisha neno la Mungu, kama unafundisha kwa kutumia elimu yako tu, maanake unatumia utaalamu wako uliojifunza chuoni au umefundishwa. Kwa hiyo yale utakayofundisha yataingia akilini tu, lakini moyoni hayatafika. Lakini kinachotoka moyoni kinapokelewa moyoni. Haleluya! Ujumbe wa moyoni huwa na nguvu sana kuliko ujumbe unaotoka akilini, wenye lengo la kuongeza uelewa wa watu. Mnapofundisha neno la Mungu, si kwa kutaka kuwaelimisha watu na waelewe au wapate utaalamu wa hicho kitu, lakini ujumbe wa moyoni unapofundisha hauingii akilini tu, kwa sababu akili inapokea, lakini unaingia moyoni, na huo mara nyingi ndio unaoweza kuleta matatizo. Sipendi kukuambia kuwa kwenda chuoni ni makosa. Kwenda chuoni sio makosa, lakini hakikisha unavyo vyote, una taaluma na una huduma. Haleluya! Watumishi wa Mungu, tunapokuwa na taaluma halafu tukawa na huduma, kazi ya Mungu itakwenda vizuri. Vinginevyo taaluma ya kusomea peke yake haitoshi, na unapaswa kufahamu kuwa huduma kamwe haisomewi. Huwezi kusomea huduma, bali huduma unapewa na Mungu kwa njia ya mapito na uzoefu katika maisha, na kipawa cha kuzaliwa nacho ndiyo shule kuu ya huduma ya ualimu wa neno la Mungu. Haleluya! Hapo nikifika hapo, nafika mahali hata pa kupiga makofi. Hebu nirudie kidogo hapa, pana uhondo hapo. Nimesema taaluma ya kusomea peke yake haitoshi, na unapaswa kufahamu kuwa huduma kamwe haisomewi. Huwezi kusomea huduma, bali huduma unapewa na Mungu kwa njia ya mapito, uzoefu katika maisha na kipawa cha kuzaliwa nacho. Ndiyo shule kuu ya huduma ya ualimu wa neno la Mungu. Hiyo imeeleweka. Huduma inatatua matatizo ya watu, lakini cheo au elimu haitatui matatizo ya watu hata siku moja. Unapokwenda na huduma, watu watakutana na uponyaji wa mwili, nafsi na roho. Unapokwenda katika kazi ya Mungu na huduma, watu watapokea uponyaji wa mwili, nafsi na roho. Ukienda kielimu na cheo, utatatua matatizo ya watu kisiasa. Utatatua matatizo ya watu kisiasa tu zaidi, na hawataona matokeo, kwani si kwa uwezo na nguvu za Mungu kuvunja nira na kutoa watu kifungoni. Narudia hapo tena, somo hili ni gumu, ndio maana natakiwa kurudia rudia mara nyingine, tanivumilia kidogo. Nasema hivi, ukienda kielimu au cheo, utatatua matatizo ya watu kisiasa zaidi, na hawataona matokeo, kwani si kwa uweza na nguvu za Mungu kuvunja nira na kuwatoa watu kifungoni. Badala yake utakuwa na ya kisiasa zaidi. Labda nikurahisishie pale kuhusu nira. Nira ni neno la Kiswahili. Katika Biblia sehemu nyingine tumeona Bwana Yesu mwenyewe anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Nira ni kamba inayotumika kusafiri na mnyama. Mara nyingi mnyama kama punda wa mizigo, anabeba mizigo. Kama gari la vuta na punda ni kubwa, basi hutakiwa nira ile kamba ifungwe huku na ifungwe huku, yani wanyama wawili wafungwe pamoja.
Kwa hiyo hapa tunaposema si kwa uwezo na nguvu za Mungu kuvunja nira. Nira ni kama kizuizi fulani ambacho kinasababisha mtu asiondoke kwenye matatizo. Kwa hiyo mtu anapofundisha kwa kutumia huduma aliyopewa na Mungu na uzoefu na maisha na kipawa alichozaliwa nacho, ile nira inaachia. Wapendwa, kwa kutumia elimu tu na kutumia cheo tu, watu hawatatoka kwenye matatizo yao. Mtume Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakutakuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, badala yake kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali kwa nguvu za Mungu. Haleluya! Tofauti na cheo. Cheo na huduma hii, cheo unapewa na mwanadamu au unaweza kujipa mwenyewe, bali huduma unapewa na Mungu kupitia mapito, uzoefu katika maisha na kipawa cha kuzaliwa nacho, kama nilivyokwisha kusema. Elimu iko kichwani tu, lakini huduma iko moyoni na kupitia mafunuo. Ni kweli kuwa siku hizi watumishi wengi wamebadili huduma kuwa cheo, hasa huduma hizi tano: mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na unabii. Sababu kubwa ni kujiinua au kutafuta heshima. Lakini Yohana Mbatizaji alisema maneno haya katika Injili ya Yohana sura 3 mstari wa 30. Mimi hunibariki sana. Alisema, basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Haleluya. Basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Ndugu zangu, hapa Yohana anatufundisha wala tusiweze kuwa na hali ya kujikweza. Aliposema maneno haya, nakumbuka alipokutana naye Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka kwamba Yohana ni mkubwa, ina maana alitangulia kuzaliwa kabla ya Yesu. Alimshinda umri miezi sita, alimshinda umri miezi 6. Na hata katika huduma ameanza huduma mapema kabla ya Bwana Yesu. Lakini tazama Yohana huyu ambaye taarifa zake nazipata kwamba wanatheolojia wanasema alikuwa ni pande la mtu, tena alikuwa mtu mwenye afya na masharafa mwilini, lakini huduma yake ameanza akiwa kijana mdogo, ameondoka nyumbani kwao miaka 14 tu, kaenda kuishi huko nyikani, lakini hata wazazi wake hawakumtafuta. Huyu alikuwa mtu muhimu sana. Lakini tazama, akiwa amesimama katikati ya mto Jordan anabatiza. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa amesimama pale Jordan akibatiza, mara aliona watu wanakuja wengi kubatizwa, kwa sababu unabii wa nabii Isaya ulitimia kipindi kile alipokuwa anatoa sauti nzito inayotetemesha hata milima, sauti ya mtu aliye nyikani, itengeneze njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Palipo na bonde patainuliwa, palipo na kilima patashushwa, na palipo paruzwa patasawazishwa. Akaona wengi wanakimbia kuja kubatizwa. Akamwambia, ni nani aliwakumbusha kuikimbia hasira ya Bwana inayokuja? Ni nani aliwakumbusha kuikimbia hasira ya Bwana inayokuja? Lakini kwa kuwa alikuwa anasema hasubiri jibu, akasema, zaeni matunda yapasayo toba. Haleluya. Wapendwa, kubatizwa hakuna maana, lakini zaeni matunda yapasayo toba. Unaweza ukabatizwa, lakini kama huna toba haitakusaidia kitu. Wapendwa, Yohana huyu alitimiza maneno aliyosema, ambayo mara nyingi mtumishi wa Mungu Paulo amesema, tusikose kuwatanguliza wenzetu. Hebu tuje mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Mpendwa, jambo hili limekuwa gumu, lakini alipomuona akasema, furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Ndugu zangu, mara nyingi nimesema katika mafundisho mbalimbali, napoanza kumzungumzia Yohana, nakumbuka mambo makubwa sana kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, wapendwa, alipomwona Yesu akija kubatizwa, alifika mahali akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ambaye mimi sistahili kuregeza gidamu au kamba za viatu vyake. Lakini aliposema namna hiyo, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Na hawa wanafunzi wake walifika mahali wakageuka kuangalia ni nani anayekuja. Wakajaribu kumwangalia ni nani, wanatafuta kumuona mtu bouncer, mtu anayetisha, labda huyu Yohana amemwogopa, lakini wanamuona mtu wa kawaida anatembea taratibu, mtu aliyevaa kanzu, amefunga mshipi matitini, yani kama mkanda matitini, lakini amevaa viatu vya ngozi ya mnyama, anatembea taratibu, mwembamba tu wa kawaida. Anakuja akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu, ambaye mimi sistahili kuregeza kamba za viatu vyake. Ni huyu anakuja. Wapendwa, nikifupisha habari hii, nakumbuka hiyo ndio source au ndio kiini, ndio sababu wanafunzi wa Yohana kumwacha Yohana na kumfuata Yesu. Lakini tazama, Yohana hakushtuka, alijua ndio wakati wake. Haleluya! Kwa sababu anasema huyu amekuja, mimi nipungue, yeye ainuke. Wapendwa, tumeona wachungaji wengi wakiwaachia watu huduma, labda mtu anaenda kusoma Au anaenda mahali fulani kwa muda mrefu kwenye kozi fulani, amemwachia mtumishi, lakini huyu anayemwachia baada ya muda akirudi huyu anakuta tayari ameshawabadilisha fikra zao wale watu. Kuta waumini amewaondoa kwa yule mchungaji, hata wakimuona wala hawamthamini tena, mpaka wengine wameacha hizo huduma wakawaachia wale kwa sababu wameshindwa kutambulika. Lakini tazama, hawa ni watu ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe, tena watu wamesema